Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Isihaka ameweza kudondosha caption, bonge la caption, na ili hapa linaweza likawa ni jibu kwa utata ambao aliweza kuandika mke wake mkubwa ambaye ni Sabra.
Sabra. Okay.
Tunafahamu Isihaka na wake wawili bwana, Queen Darleen pamoja na Sabra.
Okay.
Na tumeweza kukuletea taarifa ambayo ilikuwa inamuhusu Sabra.
Kweli.
Kwamba bwana Sabra aliweza kuandika bonge la ujumbe kwenye akaunti yake Instagram, na ule ujumbe ulikuwa una utata, ulikuwa na ukakasi kwa ndani.
Kweli. Yaani watu hawaelewelewi.
Watu hawaelewi kwamba hao watu wameachana au bado wako pamoja.
Wameachana, wapo wote. Kweli manake wametuvuruga.
Kwa sababu Sabra anasema kwamba kuanzia mwaka 2019 Queen Darleen baada ya kuingia katika mahusiano na baada ya kufunga ndoa na mume wake ambaye ni Isihaka Mtoro, anasema mambo yalianza kubadilika.
Na mume wake.
Anasema lakini yote na yote ni matokeo ya Mwenyezi Mungu. Anachoshukuru yeye ni kuona yupo salama na ana afya njema na anaendelea na shughuli zake.
Na anaendelea na shughuli zake
Na anasema amejifunza vitu vingi sana. Amejifunza mambo tofauti tofauti kipindi yupo kwenye ndoa na kipindi sasa hivi kwamba na kipindi hayupo kwenye ndoa.
kwenye ndoa.
Sasa watu wakaanza kujiuliza. Anasema nimejifunza mambo mengi kipindi hiki ambacho sina ndoa na kipindi ambapo nipo kwenye ndoa.
Kwenye ndoa.
Kidogo hiyo sentensi ilileta utata na kusema kwamba wao watakuwa wameshaachana kwa sababu amesema kipindi yupo na sasa hivi na kipindi ambacho hayupo kwenye ndoa.
Hao watu wameshaachana. Kwenye ndoa. Kipindi ambacho hayupo kwenye ndoa. Sasa manake ikachanganya kabisa.
Kwa kweli ikachanganya. Kwa maana yake anamaanisha ndoa kumbe ni kipindi kilichopita na kipindi ambacho hana ndoa ni sasa hivi, na amejifunza na amegundua kwamba kuna tatizo wapi,
Sasa hivi. Na akasema kwamba siwezi nikaacha kumshukuru Isihaka.
na siwezi kuacha nitakuwa mwizi wa fadhila, mwizi wa shukrani endapo sitamshukuru Isihaka Mtoro kwa alichonitendea.
Yep. Kwa alichonitendea
Mungu azidi kumbariki yeye na familia yake.
na familia yake. Anaweza akafurahi sehemu yoyote alipo na familia yake.
Na anasema kwamba mimi sijabahatika katika miaka yote 12 sijabahatika kumpatia mume wangu mtoto, lakini Isihaka sherehekea furaha yote ukiwa wewe na familia yako popote.
Mtoto. Sawa. Sawa sawa.
Watu wakasema Sabra unatuchanganya mama.
Kwa manake hatuelewi kwa wameacha
Alafu mwisho wa siku akasema happy anniversary kwake.
kwake. Sasa hapo ndo kasema sasa mwaka vile ni tungo tata hii tunashindwa kuielewa kwamba umeachana mko wote.
Anniversary unajua unaposema happy anniversary manake ni mtu ambaye anasherehekea miaka kadhaa ya ndoa yake
Yep. Ya ndoa yake yeye na yani wote wakiwa pamoja na mume wake.
yeye pamoja na mume wake.
Sio umeshaachana eti anze kusherehekea nipo kwenye ndoa. Unasherehekea nini?
Unasherehekea nini?
Maanake ule mwaka ulipoachania ndio kwa mwisho wako wa kusherehekea. Na huo mwaka kama utakuja mwingine wewe upo single, basi uko single tu, usisherehekee tena. Sasa hapo umetuvuruga.
Sasa Isihaka Mtoro bwana ameona asikae kimya, akaona na yeye aje aposti hapa picha ambayo inamuonesha yupo yeye pamoja na mke wake huyo mkubwa ambaye ni Sabra, na kusema happy anniversary my wife, mke wangu.
Yep. Mke wake. Kwa maana yake yule mwanamke alikuwa anatuzuga. Yeah.
Yule mwanamke sema nini? So nakumbuka hata kipindi kile ambapo Isihaka pamoja na Queen Darleen wametoka kufanya interview.
Yeah.
Sasa akakataa tena akasema tumeshaachana, sitaki kupigania mwanaume.
Alikataa kwamba tumeshaachana. Mwanaume si ni nini? Kwa maana yake sasa lengo lake ni nini sasa? Ni kwa anataka huruma ya wana Insta au anataka nini? Kwamba kwa sababu kama mwanaume anasema hivi, mwanamke, kwa hiyo inaonekana mwanaume anajipendekeza kwa mwanamke. Yaani mimi nishaga mwacha lakini bado anajipendekeza kwangu.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi mbona kwa kija kaachwa, si ndio anakuja anajua na kujua sasa kwa sababu ya msongo wa mawazo. Sababu kama unamkataa sasa hivi anakuwa yeye anaandika hivi, anaongea hivi, mimi nipo tuko sawa na mke wangu, mwanamke anakanusha.
Mwanamke anakanusha.
Alafu tena mwanaume anafanya hiki, yani unakuwa tunapingana naye. Sasa itafikia tu mwanaume atachukia. Labda kama ni mchongo anakubaliana wote.
So kama kwenye Instagram anasema tumeshaachana, alafu mume wake akasema nimetoka kuongea naye leo.
Muda sio mrefu na message nikitaka naonyesha.
Na message hii hapa hivi amesema umeamkaje? Isihaka alimtumia umeamkaje mke wangu, akasema salama mume wangu.
Alimtumia. Salama, salama mume wangu. Alafu anakataa wameachana.
Sasa alafu kwenye Instagram anasema tumeachana.
Acha tuone bana sisi.
Umeniaibisha kwenye umma, nitakuaibisha tukiwa wawili.
Ya naye atakuja amkatae.
Sasa fanya hata interview asema tumeshaachana kabisa na sihitaji, kwa sababu nilikuwa naona nafanya kitu fulani, yeye ananipinga na nikawa vile mimi najipendekeza kwake, nikawa nikiongea hivi anakuja hivi anabadilisha maneno. Sasa nikaona kwa nini sasa niendelee kujipendekeza kwa mwanamke?
Tunaona kama tunabishana Insta.
Nikabidi tunabishana Insta, kwa maana yake mimi ananidhalilisha na ananiaibisha kwa wanawake rafiki zake.
Anataka nini Insta? Anataka mwanaume Insta.
Kwa maana yake unanikana mimi ili nafasi zipatikane za watu kusema yuko ameshaachana na mwanaume, wapate fanya mume wangu, mume wangu.
Tukija wawili unasema nakupenda.
Kwa nini? Inakuwa sio ushikaji. Kwa hiyo Sabra bana aache hizo tabia za kukataa.
Za kumkataa mpenzi wake mbele ya umati wa watu.
Ya kwa watu mamilioni nini, tuko Insta tunatazama, alafu namkataa.
Huyu hapa anasema kwamba no one like first wife. Happy anniversary to you. Kwa sababu kwamba pigeni basi picha mpya jamani. Ka.
Hizo picha za zamani amezichoka. Of course, point bana.
Eti picha mpya ni za kwenda lini tu?
Itakuwa kwa sababu sasa hivi kwa tukio hili la mke wangu wanasherehekea, itakuwa picha mpya.
Happy anniversary.
Usikumbushie kwamba hiyo kwamba tulifunga ndoa na hizi picha za ndoa, hapana. Piga mpya. Weka hapo kwamba mke wangu nini tunasherehekea leo siku tunatimiza miaka kadhaa kwenye ndoa yetu.
Tuone wako pamoja basi.
Yeah. Sasa hizo kuweka za zamani tulizokamini kweli maneno ya Sabra kwamba hampo wote mshaachana, ila basi bado mnaoneana huruma tu.
Huyu mwingine anasema kwamba Allah wape furaha na amani na masikilizano. Kwa sababu kwamba njoo nikuulize kibubu, utunze hela uweze kuhudumia wake wawili kama Isihaka. Kwamba njoo nikuuzie kibubu. Okay, njoo nikuuzie kibubu cha kutunza hela.
Kwa hiyo cha kutunza hela. Alafu mwisho wa siku nawe uoe wanawake wawili kama Isiaka. Jamani, usikize matangazo.
Huyu mwingine anasema kwamba mimi na ukewenza si nasema Mungu ani, kwamba sinasema Mungu aniepushe nao, sitoweza kabisa. Mke mkubwa akiona anajisikiaje jamani?
Mke mkubwa mdogo.
Alikuwa na maisha mke mdogo, sasa si anasema mke mkubwa akiona.
Okay, yeah. Labda hawajui kuwatofautisha. Kwamba anajisikia hamna. Sasa yaani wewe mwenyewe umeolewa unajua kwamba kama mke mdogo ameolewa anajua kwamba mume wangu ana mke.
Bora mke mkubwa alishtukizwa.
Bora alishtukizwa, lakini wewe mdogo unakuwa unajua huyu hapa ana mke mwingine.
Yaani kabla mjaingia hata kwenye ndoa, kwenye mahusiano tu ya kawaida,
Yeah. Na kikawaida inavyosemekana kidini, hata kama mke mkubwa mwanaume anataka kuongeza mwanamke lazima apate ridhaa kutoka kwa mke mkubwa kwamba sawa oa.
kwa mke mkubwa.
Kwa maana yake hata kama atafanya chochote kama mwanaume anakupenda sana mke wangu, wewe ndio kila kitu kwangu, anamwambia mke mdogo, mkubwa asione wivu kwa sababu alimruhusu. Na mke mkubwa mdogo akiona mwanaume anamsifia mke wake, wewe ndio mzuri kuliko wanawake wote Tanzania, usione wivu. Kwa hiyo ni kawaida, kuwa mvumilivu, acha wivu.
Kawaida. Huyu hapa mwingine anasema kwamba vipi huko dada, kwamba vipi huko dada yake Nyange Bandia? Anasemaje?
Fresh tu.
Vipi huko dada yake Nyange Bandia?
Dada Kinyange bandia ndo Queen Darleen yuko fresh tu, mbona maisha yanaendelea kama kawaida, yeye hana noma na mtu yeyote.
Jamani. Jamani. Yeah. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.